Nilitoa maelekezo kwa kiongozi huyu hapa ahakikishe kwamba kuna ndoo za kunawa, lakini leo nimepita ndoo ziko za kimagumashi magumashi, lakini tuna agizo la kuvaa barakoa. Watoa huduma wavae barakoa na wanaokuja kupata huduma wavae barakoa. Hawa wote unaowaona wamevaa sasa hivi, wote walikuwa hawana barakoa. Sasa nyinyi mna cha kujitetea nyinyi viongozi, kwa nini watu hawavai barakoa na kwa nini hakuna ndoo za maji wakati nitoa maagizo?
Mkuu, kwanza kwa mimi binafsi nafikiri ni mwezi sasa toka ulipotoa agizo. Nafikiri mimi kama kiongozi nilijitahidi kadri ya uwezo wangu, nikawaambia wafanyabiashara wenzangu, mimi kama kiongozi wao, ndoo wakaweka, na hata wakati wanapita walikuwa wanatangaza kuhusu barakoa, watu walipita hapa na watu wakavaa, isipokuwa mtu mmoja mmoja tu. Unajua kuna watu wengine huwezi kumlazimisha. Kila leo tunahamasisha, hata vyombo vya habari vinaongea, lakini sasa huwezi kumforce mtu, na ndio maana sisi kama sisi tulikuwa na ombi kwa sababu ya hili, kwa sababu unaweza ukatoa tamko ambalo ni kali likawaathiri hata watu ambao walikuwa hawahusiki. Mimi nilikuwa na ombi angalau sasa kama itapitika ukaguzi watu wapite, kuliko kusema usitoe maamuzi kama ulikuwa unayatoa.
Hatuwezi kufanya hivyo, nimewapeni mwezi mzima na ninapita mimi kila siku, hamnijui tu. Mpaka nafikia maamuzi nitakayotoa leo, mimi napita huko kila siku. Na ninapopita sio lazima mnijue. Pale ninapohitaji mnijue, nilishakuja nikajijulisha, nikakupa maagizo na nikasema nitapita kwa wakati wangu kukagua, na nimepita nikiwa nakagua. Sio leo tu.
Kiongozi, barakoa watu wanazo, ila tu ni ukaidi wa watu, na ndio maana mfano umekuja umekuta watu hawana barakoa, na baada ya hapo, baada tu ya kutoa tamko kujitambulisha ni mkuu wa wilaya, kila mtu kavaa barakoa.
Hatuvai kwa ajili ya mkuu wa wilaya, tunavaa kwa ajili ya afya zetu.
Unaona?
Jilinde, mlinde na mwenzako. Sasa mpaka nije mkuu wa wilaya ndio uvae?
Na kama kuhamasisha, tunahamasisha.
Mkuu, kwa sababu eneo hili linahudumia watu wengi, lakini ni eneo ambalo ni la shughuli za kiuchumi, na kwa sababu nadhani wafanyabiashara wenyewe na wanaopata huduma wako hapa, ndugu zanguni, mpaka DC anakuja anataka kutoa maamuzi magumu, ni ugumu wa kutekeleza maagizo na ushauri unaotolewa na wataalamu tunaofanya sisi. Haiwezekani nchi iwe inaendeshwa mpaka yani ufuatwe nyuma nyuma ndio utekeleze. Ndugu zanguni, hebu tubadilike.
Jina langu naitwa Efraimu Elisha, ni fundi seremala.
Unafanya shughuli gani?
Kwa kuwa hili tangazo tunalo na watu, ndio maana nimeona kwamba tumezivaa, kwa sababu sikusema kwamba kama.
Sikiliza bwana, wewe umezivaa hapa baada ya mimi kuja, baada ya kupiga kelele. Nani alikuwepo hapa? Wote hapa hakuna aliyekuwa amevaa barakoa. Katika watu 10 mlivaa wawili au watatu. Sasa mkurugenzi, nimewasikilizeni, ushauri wenu nimeusikia. Nilikuwa nataka nifunge kwa siku 7 wakati nilivyokuja. Nikafikiri tena nikasema nitafunga kwa siku 5, nitaka nifunge mpaka Jumatano. Nafunga kusudi mkatengeneze barakoa. Si hamna bwana. Kwa hiyo nafunga kuanzia kesho na Jumapili, hamna kufanya kazi za useremala wala kuuza mbao. Mje mpige red tape Jumatatu. Kila mtu atakayekuja hapa na barakoa. Nikija hizo faini mnazotaka hizo ndio tutazipiga. Kwa sababu sasa hivi nitampiga nani faini? Yani kuna watu ambao tutawaonea kwa piga faini, wengine hawatapigwa faini. Sasa mimi na kesho na Jumapili msifanye shughuli kusudi mkatafute barakoa. Na Jumatatu, Jumanne tutafungua. Tumeelewana? Seremala na mbao. Usiseme ndio, ukija hapa nikakuta unafanya shughuli usije ukaniona mbaya. Unaombi kitu gani? Yaani afya yako mimi nije nikubembeleze kila siku kwa nini?
Ombi langu ni sahihi, ni sahihi. Hii ni afya yetu, ni kwa afya yetu sisi.
Sio wewe kwako na mimi vile vile, kwa sababu
Kwa afya yetu sisi. Ila kwa namna hiyo hao manispaa walikuwa wanakuja kutupa elimu, baadhi wachache
wewe elimu gani ya kupewa kila siku bwana wewe?
tulisikiliza.
Tusikilizeni. Wewe elimu kila siku.
Ila sasa kwa hali hii kwamba
Ngoja nakuuliza hivi, mbona unavaa suruali?
ni sahihi,
Mbona utoki nyumbani bila kuvaa suruali?
ni Sasa hii siwezi kwenda uchi.
Sasa kwa nini sasa hivi uchi huu, kwa nini sasa hivi unauachia?
Na mpaka hivi ilivyotangazwa barakoa, mimi natoka nyumbani nimevaa barakoa mpaka hapa kiwandani.
Hakuna, tusitaniane hapa bwana. Njoni muweke tepu kesho, leo malizieni kazi zenu. Jumanne mtakuja hapa kila mtu na barakoa. Na usimpe mtu huduma kama hana barakoa. Kwa hiyo kesho mnafunga, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne mnakuja kufanya shughuli zenu, kila mtu atakuwa na barakoa. Hamna, ziko nitawaelezeni zinakouzwa. Sokoni pale ziko, kuna wajasiriamali wengi wanatengeneza barakoa. Wewe kiongozi, leo hapa mimi nimekaa masaa mangapi? Nimekutuma mara ngapi unapita kwenda kuambia watu walivaa barakoa?
Mzee, ni kweli nishapita sana na waeleza watu huko sahihi, nilipita
Sema, nisema ukweli, wakati unapita walivaa barakoa? Si nimekutuma, umepita mara ngapi? Si mara mbili unawazungukia.
zaidi ya mara mbili.
Mnanidanganya sasa hivi hapa mnasema mlivaa barakoa kwa nini?
Lakini.
Nimeshatoa maelekezo, kesho mkurugenzi weka sellotape kesho, Jumamosi kesho, Jumapili, Jumatatu, Jumanne utafungua.
Mimi kwa jina naitwa Samuel Ezekiel. Mimi hapa carpenter, mimi ni fundi seremala, niko SIDO hapa. Yaani kwa hususan kwa upande wa mkuu alivyotufuata hapa na kutueleza swala kama hilo la kusema kwamba tutafute barakoa. Kwanza mimi nimshukuru kwanza mkuu kufunga safari yake kutoka ofisini na kutufuata sehemu tunapofanyia kazi. Kwa sababu hapa sisi tunapofanyia kazi ndipo tulipowekeza mali zetu na maisha yetu. Sasa mkuu hadi kutoka ofisini na kutufuata, kwanza tunampa hongera sana kwa kusababisha afya zetu ziweze kuendelea kuwepo na kudumu na kudumu. Unanielewa bwana? Kwa sababu hili swala la corona watu wanachukulia masiara, ila hii sio masiara. Na mimi binafsi nimefurahia moyoni. Kwanza hadi saizi hapa mimi mwenyewe barakoa sijavaa, ila si kwamba sina barakoa, ninayo, ila kulingana na zile mita 60 tulishapeana pale inanilinda zaidi na zaidi, kwa sababu niko sehemu ya ofisini. Ninapotoka hapa na kwenda sokoni barakoa navaa, maana ni sehemu ya mkusanyiko wa watu. Na mkuu kama mkuu, ninachokihitaji zaidi asitubanie kwamba iwe endelevu, tusifanye kazi SIDO. Tunahitaji tufanye kazi, ila tupeane zile mita ambazo toka Dar es Salaam makao makuu wametutajia sisi tukae nazo hizo. Ila kwa kusema kwamba tutoke humu tutakufa na njaa. Ni nzuri sana, yani ni nzuri kwa sababu tunajipanga ubongo ili tuweze kujipanga kuendelea kufanya kazi. Sio mbaya zaidi, kwa sababu afya yetu ikiwa nzima zaidi inakuwa vizuri kuliko kufanya kazi kwenye mbanano.
Naitwa Priska Stefano. Jinsi mkuu wa wilaya alivyofunga amefanya sawa, kwa sababu watu hapa ni wajeuri na ni wabishi, kwa sababu huu ugonjwa ni wa kwetu sisi wote. Akiambukizwa mmoja, unaweza kuambukiza hata watu 100. Kwa hiyo hii adhabu tuliopewa ni sahihi. Kwa hiyo Jumanne nadhani kila mtu atakuja na barakoa.